Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC ambaye ni Askofu Wolfgang Pisa mara baada ya kuweza kuungana na chama cha CCM kuto kuruhusu maandamano, akiwa kama kiongozi mkubwa mwenye dhamana na ushawishi mkubwa kwa viongozi wa hapa nchini Tanzania na kwa maaskofu wote kwa ujumla, ni kwamba chama cha CCM ambacho hivi sasa kipo kwenye utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kisichokuwa na makubaliano ya kuruhusu maandamano, vurugu ama uchochezi wa aina yoyote unaofanyika hapa nchini Tanzania, na kuelekea katika siku ya uchaguzi ambayo ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10, ambapo hivi sasa ni wazi kwamba viongozi wa dini wapo kwenye mchanganuo kuhakikisha kwamba wao kama viongozi wenye ushawishi ni kuliendelea na kumradhi kuendelea kuliombea taifa la Tanzania na kuhakikisha kabisa kwamba baadhi ya vitu ambavyo hivi sasa vimekuwa vikiendelea vya uchochezi wa kufanya maandamano na vurugu mbalimbali zitoweke haraka iwezekanavyo. Lakini imekuwa ni ajabu mara baada ya kumwona Askofu Wolfgang Pisa kukubaliana na kuweka wazi kwamba hivi sasa rasmi ni kwamba Tanzania inastahili kuendelea kubakia na amani ambayo imeshatengenezwa kwa miaka na miaka. Kwa hiyo ishu ya maandamano, uchochezi ama vurugu ya aina yote kwa askofu na rais pia wa Baraza la Maaskofu hapa nchini Tanzania Ben Wolfgang Pisa, mara baada ya kukaa na uongozi na kukubaliana wazi kwamba hakubaliani na jambo lolote litakaloweza kutokea, aidha ni kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ama kwa watu ambao wameweza kupanga na kutaka kufanya fujo na vurugu siku ambayo itakuwa ni siku ya uchaguzi. Sasa nafikiri kila kitu kinaendelea kuwa sawa, ili mradi kuhakikisha kwamba ile tunu iliyotengenezwa ndani ya miaka na miaka kuendelea kutunzwa ndani ya taifa la Tanzania kwa kipindi hichi ambacho kimekuwa na masekeseke tofauti tofauti yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania.